Kwanza ukimwangalia ni mrembo, ukimwangalia ameshine, lakini pia ukimwangalia amebeba ujumbe, naipenda Simba kuliko mapenzi. Bwana hii kauli inashtua watu sana. Mambo vipi?
Kwa habari.
Safi, unaitwa nani?
Baby Nai.
Sawa, tuanzie hapo. Naipenda Simba kuliko mapenzi, ni kweli?
Yeah, of course.
Bwana, wanasema mapenzi matamu zaidi.
Hapana, wewe Simba ni tamu zaidi. Mapenzi sio matamu aisee. Mapenzi hayana umuhimu yoyote. Nani Simba ni tamu.
Ni kipi ambacho sasa kimekufanya uipende Simba kuliko hata mapenzi?
Inanipa burudani. Inanipa burudani, inanifurahisha, inaniondoa stress. Lakini mapenzi ni stress tu sasa hivi, si unajua?
Kweli wengine pengine wanaweza wakafikiria labda pengine umeachwa ndio maana labda ukaamua
Ah, sija.
Au umeumizwa sana.
Kwanza labda niwaambie, naitwa Baby Nai, kama mshaonaga hizi mic zenu sija kunioje uondo. Yule dada alikuwa anatafuta mume yule na bango lake.
Na kukumbuka.
Unanikumbuka ehem. Ah, sijaachwa. Kwanza natafuta mume bado, kwa hiyo sijaachwa. So Simba tu naipenda. Naipenda tu Simba.
Sasa unatafuta mume, mume bado hujampata. Alafu bado unakuja kusema kwamba
Kipindi hiki ambacho sijampata mwanaume ni bora niipende Simba. Yes. Ni bora niipende Simba.
ni pale Simba bwana, kuna mzungu amekuja, labda pengine katokea fursa, labda yeye ndo akakutaka, wewe unazungumziaje?
I say, yani nakimbia bila, yani nakimbia juu juu.
Juu juu.
Kaka mzuri yule.
Kwa taarifa imfikie,
Kwanza kama anacheza leo, kama atacheza na atafunga, inabidi nionane naye kwa kweli.
kipi sasa ambacho umevutiwa naye ambacho unakipenda, mpira au kitu gani?
Ni handsome, HB mzuri. Hivyo, unajua sisi Tanzania tunapenda wanaume wazuri, mbegu baba.
Unatamani labda hawezi kuwa hata mume wako.
Yes, yeah, yes. Akiwa yule anamkubali kabisa, yule sawa kabisa, yule sawa kabisa, yeah.
Mechi ya leo unaionaje? Simba anakwenda kukutana na Yanga.
Mimi naombea tu kila la heri kwa sababu ni watani wa jadi na zikikutana mbili matokeo yoyote ile, mimi naitakia kila la heri timu yangu ya Simba. Naitakia kila la heri. Yeah.
Wachezaji ambao unawapenda, mtajie hata wachezaji watatu au watano ambao unawapenda pale Simba, yani ukiwaona unasema yes.
Kagere ambaye kaondoka sasa hivi, nilikuwa nampenda.
Ndio.
Nilikuwa nampenda na golikipa wetu, anaona jina yake sijui vizuri.
Aishi Manula.
Aishi Manula.
Yes, nampenda sana, anapambana sana. Na vile vile nampenda Mkude Simba. Mkude Simba nampenda. Nilikuwa nampenda zamani au na wengi wengi wao.
Kuna mmoja ambaye ameondoka saizi ameenda Yanga, huyu ni Bernard Morrison. Vipi unamzungumziaje?
Haipo kama mwanamke kwa sababu yani mwanamke ndo aga haeleweki. Sasa anaweza kumzungumzia Manara, yupo kama mwanamke. Yaani hatulii sehemu moja. Wanatakiwa tulie sehemu moja na huo ndio wanaume. Sasa mara huku mara huku inakuwa sio vizuri. Ila alikuwa mchezaji mzuri na nilikuwa nampenda.
Haya bana, kuna kwenye mapenzi huwa kuna kitu kimoja kwamba mtu akikifanya unamwacha. Vipi kuhusu Simba? Kitu gani ambacho akikifanya wewe unaweza ukaachana nayo kabisa?
Nipo tayari niue lakini siwezi kuachana nayo.
Yaani hakuna kitu ambacho ukafanya kwa
Nipo tayari niue lakini siwezi kuachana nayo.
Kwa hiyo hata Simba ifanye namna gani, ifungwe, huwezi kuachana.
Yeah, siwezi kuiacha. Thank you. Asante.